Ndugu wanahabari na wananchi wa mkoa wa Songwe, Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe linapenda kutoa taarifa kwenu kama ifuatavyo. Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe linaendelea kuimarisha ulinzi na usalama kwa kushirikiana na jamii katika kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu na kwa lengo la kuhakikishia wananchi amani, utulivu na usalama. Lakini pia Jeshi la Polisi limeendelea kufanya misako na operations pamoja na doria, na katika moja ya msako Jeshi la Polisi limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu kwa tuhuma za kupatikana na nyara za serikali meno tisa, vipande 9 vya meno ya tembo yenye uzito wa jumla ya kilogramu 20. Tokea kwa tukio hili ni kwamba mnamo tarehe 30 mwezi wa kwanza 2024, Jeshi la Polisi lilipata taarifa kutoka kwa raia wema kuhusiana na hao wahalifu kuwa na meno ya tembo. Kama nilivyotangulia kusema ni vipande 9, na katika msako huo tulifanikiwa kuwakamata hao watuhumiwa watatu wakiwa na vipande hivyo eneo la kijiji kinaitwa Igamba katika wilaya ya Mbozi, wakiwa wameficha meno hayo kwenye begi la, lakini likitanguliwa na mfuko wa sulfate. Aidha, katika upelelezi wa awali umebaini kuwa watuhumiwa ni wawindaji haramu, lakini pia ni wasafirishaji wa nyara hizo, na uchunguzi ukishakamilika watuhumiwa watafikishwa mahakamani. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Songwe ambao wanajihusisha na uhalifu wa nyara za serikali, ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto na makosa mengine, kwani hawatakwepa mkono wa sheria, tutawafikia na kuwakamata.